Pigia huyu kijana ni Mkisii mzuri, makofi mazuri anapoketi. Wachana nayo tu, ipo, keti tu. Thank you. So maandiko nasema Ruben akamlaani baba kijana wake. Ruben akalaaniwa na babake. Ujumbe wangu ambao unasema Ruben aishi uko pale Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6 ambao unasemaje?
Na inasema hivi: Na Rubeni na aishi,
Inasemaje? Na Rubeni haishi, asife, lakini watu wake
asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Na wawe wachache. Maandiko yanasema ile laana iliyokuwa imerushwa na babake yule Yakobo, maandiko yanasema pakatokea na mtu aliyekuwa na roho ya kuvunja ile roho ya laana. Na mimi nataka nitangaze kwa anga yako ya kwamba kuna maneno yaliachiliwa ambayo inafanya usiendelee. Kuna maneno waliongea kinyume na maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu, Ruben ataishi kwa jina la Yesu. Ruben hatakufa hata kama walitangaza biashara yako iangamie. Kuna generation imeinuka, kuna mtu ametiwa mafuta ambaye ataondoa kila takataka, ataondoa kila roho, ataondoa kila pepo. Nami nakunenea kwa jina la Yesu, wacha Ruben aishi leo. Haijalishi wameua nini, haijalishi nini wameharibu, haijalishi nini kimetawanywa. Inatangaza kuna roho ya moto itainuka tena. Ruben hatakufa kwa mikono yao, Ruben hataangamia kwa mikono yao. Hii biashara itaangamia, hii watoto wako hawataangamia, hii ndoa yako itaangamia. Inatangaza utakuwa mchache. Bwana akamwambia Ruben, utakuwa mkubwa, hautakuwa mchache, uzao wako utaongezeka. Sijui naongelesha nani? Mwambie mahali walikukata, mahali walikukataa, kuna mbingu itakushikilia, kuna roho itapanuka leo, kuna biashara inapanuka. Utakuwa mwingi, hautakuwa mchache. Hata kama baba alikataa, mamangu alikataa, nyanyangu alikataa, inatoa matangazo kwa anga, inakutolea taarifa leo, utaongezeka kifedha, utaongezeka kindoa, utaongezeka kiwatoto, popote utaenda, nyota itakutafuta, anga itakutafuta. Ruben wakutupe, unatafuta leo, unatafuta leo. Tingisha mtu mwambie ni zamu yangu. Tingisha mtu mwambie today is my day. Maandiko yanasema na Ruben akakumbukwa babake alipokataa. Kuna watu walikataliwa. I don't care ulifanya nini, although I'm not advocating sin, but I don't care. Watu wengi tumelia kwa vitu vilivyotendeka. Watu wengi tunaumia kwa vitu vilivyotendeka. Haijalishi maneno yaliongewa juu ya maisha yako, waliongea namna gani, kila maneno yalinenwa kinyume na nyumba yako isambaratike leo. Ila maneno ilitamkwa kwako isambaratike leo. Kila usemi uliongewa juu ya maisha yako leo tunauondoa. Hayo maneno hayatamea kwako, hayo maneno hayataonekana kwako, hiyo roho haitakwama kwako. Unakumbuka Ruben, Ruben utakumbukwa, Ruben utakumbukwa, Ruben ubarikiwe, Ruben uinuliwe. Babake anatambua huu mkuu na uko na nguvu. Kuna watu wako na nguvu lakini nguvu haiwasaidie. Kuna watu wako na power lakini hiyo power haiwasaidie. Maana waliweka maneno kwa anga, maana kuna vitu walitamka, leo na kunenea kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ulionayo, Gideon anatembelewa na malaika, anaambiwa Gideon, kuja.
Bomoa madhabahu ya babako, nainua watu kwa hii madhabahu, nainua majeshi kwa hii nyumba. Nikuambie watu kama Gideoni ambao wamezaliwa kwa ukoo mbaya, ambao waliolaaniwa, waliokataliwa. Gideoni anasema kabila yetu ni ndogo, Manase hajulikani, lakini malaika anamwambia ni wewe nilikuwa natafuta. Kuna watu wanatafutwa kwa ibada hii, kuna nyumba zinatafutwa leo. Gideoni anapewa kazi, enda ubomoe yale madhabahu babako alijenga, inauinua madhabahu. Wapendwa, madhabahu leo inainuliwa. Kuna madhabahu itatetea watoto wako, kuna madhabahu inatetea biashara, kuna madhabahu leo itakupigania. Inajua una nguvu, hata masomo una, hata kuna mtu anakujua, hata utambuliki, hata apostle hakujui, hata sheria hakujui. I don't care. Unatafutwa na mbingu, unatafutwa na mbingu kwa jina la Yesu Kristo.
Salimia mtu mwambie I know haunijui. Mtingishe hivi kama uko na hasira naye, umwambie najua ndugu yangu haunijui.
Lakini yeye ni jalishi. Maandiko yanasema Ruben analaaniwa na babake. Kuna laana zingine leo zinavunjika. Ruben analaaniwa, anaambiwa uzao wako utakuwa mdogo, lakini nabii Musa anatokea. Kuna mtu anatokea leo, kuna Mungu anatokea leo. Wale tunaenda interview kesho, wale tunaenda kazini, wale tunatafuta, kuna mtu atatumwa kwako, kuna mtu anatumwa kwa anga yako, kuna mtu ataachiliwa leo, kuna mtu atakupokelea. Wazee hawa walikuwa wanaelewa mbinu ya kumbariki na kulaani, lakini mtu wa Mungu anaitwa Musa anatokea. Naomba Musa leo aachiliwe. Musa atumwe kwangu, Musa atumwe kwangu. Biashara yako inahitaji Musa aseme hii biashara utauza, hii biashara utauza. Anamwambia yale babako aliongea, hayo babako aliongea, anamwambia we, anamwambia Rubeni hautakufa, Rubeni hautakufa. Nami nakunenea kwa jina la Yesu, chochote wametangaza kife kwako, chochote wamesema kitakufa, chochote wamesema kikufe, hakitakufa kwa jina la Yesu. Wewe hautakufa, nyumba yako itakufa, ndoa yako itakufa, watoto wako hawatakufa, biashara yako itakufa. Kila wametangaza kufe kwako, tunaondoa hiyo roho. Kila wamesema kiishe, hii ndoa itasimama, hii biashara itasimama. Pea mtu high five mwambie.
Mwambie itasimama. Salimia mtu mwingine high five. Chengine huwa unaweka tumaringo tu na msalimia hivi ni kama hautaki na unataka.
Ruben anatokea, anaambiwa na Musa, walisema Ruben ufe, nami nasema Ruben hautakufa, Ruben hautakufa. Mama, umelia kwa mzee amejaribu kukufukuza, lakini umekatalia hapo. Hata mtu wa Mungu anaitwa Yakobo alikamata malaika akamwambia, sitakuachilia, usikubali uondoke hapo, usikubali uhame hapo. Kama ni mchawi apigwe na radi ya moto, kama ni mganga afe kifo cha uchungu, kama ni mchawi apigwe. Ruben anaambiwa hautakufa, na baada ya utakufa utaishi, utaishi. Sijui naongelesha nani, nikwambie utaishi maisha yote. Chochote unataka ufurahie, Hata kama watakuweka setup kwa kazi, utaishi kwa hiyo biashara. Hata watake kukufukuza, hata wakuondoe kwa madhabahu, wewe utaishi. Kuna mti unaitwa cactus. Cactus utauona huko kwa jangwa. Huo mti uko na mimba huko kwa jangwa, hakuna maji, ni mawe tu, mchanga ni ile nyekundu, lakini huo mti wa cactus utauona unamea, utauona unavimba, unauona unatoka maji, unashindwa maji inatoka wapi, na huku ni kwa jangwa. Utauona ukigusa unalia, unatoka tu maji. Ninaomba baada ya ibada hii ukatokee watu wakadhani sio wewe, ukainuliwe watu wakuogope, ukainuliwe jeshi ikakuogope kwa jina la Yesu, ukamee kama huo mti. Wakikutuma kwa mitego, pita kwenye mitego yao. Wakikutuma kwa madeni, pitia hapo wakuone tu. Wakikutuma kwa hiyo roho, utapita tu hapo, watakuona umechomoka. Kutoka leo, chomoka leo, chomoka wewe, chomoka.
Last month nimeambia kijana kutoka huko Mlolongo, masomo yake kila wakati ilikuwa inashuka tu, inashuka, inashuka, inashuka. Babake anaitwa Beni, nikampigia simu nikamwambia, Beni, nataka huyo kijana uniletee kwa madhabahu. Last month. Yeah. This is a true story. Juzi amekuwa hapa. Nikamuuliza umepata nini? Akaniambia pastor, hata mimi nimeshangazwa na vile Mungu anafanya. Manake grade yangu imepanda. Grade yangu inapanda. Nikaamini kumbe
With God it works. Hakuna madhabahu iko na Mungu inaweza ikakosa kujibu. Kama huyo alipokea kwa hii madhabahu, hata wewe pokea kwa hii madhabahu. Kama wameinuliwa kwa hii madhabahu, hata wewe utainuka. Kama walipotea hapa, hata wewe pata tu. Salimia mtu mwambie pata nani. Kama kuna wenye wamejenga kupitia hii madhabahu, hata wewe utajenga. Kama nilipata gari kwa hii madhabahu, hata wewe pata. Kama nilijenga na nikaoa kwa hii madhabahu, hata wewe miliki hiyo ndoa. Robeni, ishi. Robin, ishi. Salimia mtu mwambie naishi nani.
Hata kama nyanyako akataki, mwambie hata kama shushu wako hataki,
Nitaishi.
Huenda huyo kuna kipindi alitumwa, lakini wewe ni wrong number. Wewe ni wale wa
mbaya. Maandiko inasema na baada ya hapo anaambiwa uzao wako hautakuwa wachache. Kuna watu wamesema utaenda na utafika. Farao alipojaribu kuambia mtatoka hapa na mtaenda, lakini najua mtaenda, mtaenda na mtarudi. Hakuwa anaelewa Musa alikuwa ameinua madhabahu na akafunga. Walipoanza safari walienda na hawakurudi. Kuna watu leo na washika mkono nikuambia unainuka na utarudi nyuma, unaenda kama unaendanga, hautarudi nyuma tena. Wamekuzuilia kwa miaka, wamefunga huduma yako, wamefunga ndoa yako kwa miaka. Leo nakushika mkono, wakisubiri uanguke, utapita mipaka yao. Wakisubiri uishe, utavuka mipaka yao. Wakisubiri ndoa iangamie, wataona pete kwa mkono. Wakingoja mzee aende, wataona akinunua nyama. Wakingoja iharibike, mbingu inatengeneza. Si Bwana atengeneze leo, si Bwana atengeneze, si Bwana ajibu haya maombi. Usilie tena, amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
I like it. Kuna maombi leo inajibiwa.
Tingisha mtu hivi mwambie maombi yangu inajibiwa.
Mary, simtingize tu hata kama ni hiyo kiti. Kuna mtu hapo kwa kiroho ameketi hapo. Mwambie amenijibu kwa wakati. Kumbe leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Yeah. 18. 8 8 ni mwanzo mpya. 8 ni beginning, mwanzo ulianza hapo. Na leo tukiwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 2024,
nasema hautakuwa mchache wewe, utaongezeka kwa jina la Yesu. Wallet yako itavimba kile unataka, kipochi yako mbeba kama tajiri. Hii roho ianguke hapa kwa masomo, wewe hautakuwa mkia, utakuwa kichwa wewe. Wewe ni zaidi ya washindi. Ayubu anasema hata bila mwili huu I will see my God. Hata wakatae, Mungu atakusaidia. Hata wakuzima, Bwana akusaidie.
Kuna venye naishi. Ruben anaambiwa, Ruben, watoto wako waliambiwa ni wadogo. Nimekataa. Nimekataa. Ruben, uliambiwa utazaa wawili watatu, utapanuka. Do you know that is what means? Inamaanisha you are unlimited. Hebu simama, we demonstrate this. Simama, nataka kumaliza. Kanyaga tu mbele. Kanyaga tu mbele. Weka miguu mbele. Ruben anaambiwa hautakuwa mchache. Ruben, hautakuwa mchache na usife. Anamwambia Ruben, wewe utakuwa mtu mkubwa. Mungu akanipea ufunuo, akaniambia wewe ni mtu mkubwa, wewe ni jeshi, wewe si vile wanakuona. Hata Paulo anasema sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Naomba kanyanga tu, kanyanga tu, andika leo. Kama uko na diary, nenda ukaiandike leo. Leo andika tu, niliambiwa nikanyange chini na huyo kijana mdogo, niliona tu suti, aliniambia nikanyange tu. Andika tu hiyo, maana kuna mtu leo atasongeshwa mahali hakutarajia.
Kuna roho leo inaanguka juu yako mahali haukuwa unaomba, utapelekwa na mbingu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Sasa weka Mungu mbele, weka ingine mbele, weka ingine mbele.
Yeah. Yeah.
Mungu akusongeshe katika level yako, katika anga yako.
Yeah. Yeah. In the name of Jesus.
Bwana akusongeshe mbele leo. Kwa mtihani usonge mbele, kwa masomo songa, kwa familia songa, songa, songa.
Amen. Yes. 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 Tikisa mtu mwambie nani tunaambiwa tusonge. Ni kitu napachika kwako leo. Kwambie Bwana atakusongesha. Bwana atakusongesha. Watoto wetu wa form 4 najua mkienda tunakuja mkiwa citizen. Ile umekuwa ukipata kwa mock, I want to declare. Kile umekuwa ukipata kwa hiyo mitihani, yani Bwana atafanya kitu hata wewe utashindwa kuelewa. Hata wewe hautaelewa nini kinatendeka. Hata wewe hautaelewa.
Yes.
Yani Mungu anaweza akafanya kitu hata mwenye ametendewa akachanganyikiwa.
Yes.
Kuna neema inashuka hapa ya kuchanganya wachawi na waganga.
Jina la Yesu. Yes.
Hata kama walipeleka jina lako wakapeleka kwa madhabahu, hayo madhabahu yalipuke, hayo madhabahu yachane na wewe.
Yes. Yes.
Napendanga kusema hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Katika jina la Yesu.
Narudia mara tena, hawatakuweza. Watakimbizana na wewe, watakuzuilia, lakini hawatakuweza, hawatakuweza.
Yes. Ndio hiyo. Yeah.
Kukimbia sikatai, twende, lakini hawatakushinda.
Yes.
Wewe ni mkubwa. Rubeni, ishi.
Oh my God.
Waweza, Uko na hitaji unataka Mungu, sogea tu mbele. Hata before wimbo. Hanga imbe bwana Yesu. Kuna kitu unataka Mungu akutendee. Umesikia nikihubiri ukasema huyo ni mimi. Songa tu mbele. Twende na haraka Eric.
Mambo yote, ewe
Unasema ni mimi. Pastor, umeniongelelea sana. Pastor, umeniongelelea sana.
waweza Mwokozi.
Umeniongelelea sana.